TMA tuko na Mwijaku. Mwijaku, salama?
Bwana nashukuru kwanza, nashukuru sana.
Ah.
Kwanza nimefurahi kuona waandishi mmetoka kwa kiasi kikubwa sana. Hili ni jambo kubwa na ni jambo ambalo mnaonyesha uzalendo. Unajua uzalendo unaonyeshwa na nyinyi wenyewe. Leo wingi mliojitokeza mnaonyesha kweli mnadhamiria kupeleka gurudumu la muziki mbele.
Okay.
Hongereni sana waandishi.
Tunashukuru sana. Tuanzie hapa. Leo ni usiku wa tuzo na unategemea kitu gani Mwijaku? Kwa sababu kuna wasanii wameshaanza kutamba
Wewe umeweka nyimbo kwanza? Nyimbo ipo
Nyimbo wapi?
katika tuzo.
Bana, mimi sikuwepo. Alafu nilichelewa.
Lakini haujawahi kutweet kuzidisi tuzo.
Hapana.
Nashukuru. Sasa hawa ndio mfano wa wasanii.
Hapana.
Alichelewa lakini anaziheshimu tuzo na kavaa suti yake kaja hapa. Na kusupport. Umeonyesha jinsi gani wewe ni mshindani wa kweli. Mshindani wa kweli unakuja kuangalia watu unafanya nao kazi.
Uko sawa.
Kikumene? Sasa hii ndio maana, huu ndio mfano wa wasanii. Umeona yupo kwenye Twitter lakini hajawahi kuondoa pumbavu kuhusu.
kuhusu tuzo. Yaani kwamba dongo kwa ambao wanazungumzia vibaya tuzo sasa mapema.
Usemi dongo.
Ah.
She, huwezi kujiita mimi mshindi kama huruhusu kushindana na wenzio.
Ah.
Huwezi kusema mimi nimevuka tuzo fulani wakati huonekani kwenye tuzo.
Ah.
Na ukiona mtu hajakubali kuingia kwenye tuzo hizi, tunajua tuzo zake zote anachukua ndani na nje zina makando kando. Kwa nini zina makando kando? Maana yake wameshazoea kuingia kwenye tuzo alafu wanazunguka mlango wa nyuma, wanatoa malungula, wanatoa rushwa, wanapokea tuzo. Kwa sababu hii ni serikali. BASATA utamshika nani? Kwa hiyo tayari hapa walishaona hii ni ngumu. Hata tukipeleka nyimbo hapa tutashindwa kuzunguruka mlango wa nyuma kuweza kuhit, kuchukua tuzo, wakaona hapana. Kwa hiyo kikubwa niwaambie tu tuzisapoti tuzo, tuzisimamie tuzo na tuisapoti serikali.
Za muziki Tanzania, na ni usiku ambao ni usiku wa kihistoria kwa sababu tuzo ni muda mrefu kidogo hazikufanyika, na miongoni mwa watu ambao wamehudhuria ni brother yangu Duma OG. Na kuaje mnyama?
Niko vizuri, nashukuru.
Heshima. Unajisikiaje kwanza kuwepo kwenye siku hii ambayo watu walikuwa wakisubiri kwa muda mrefu sana?
Nasikia furaha cause ni kupata mwaliko kutoka serikalini na tuzo kubwa kama hizi na watu kujua uwepo wako kwenye tasnia na vile ambavyo unafanya, basi ni heshima kwangu kubwa sana. Yeah.
Tuzo hizi zilikuwa na changamoto nyingi sana wakati ambapo serikali imeamua kuzirudisha, watu wengine wakiwa wanaona kama kuna baadhi ya vitu haviko sawa na nini. Wewe kama Mtanzania, lakini pia wewe ni msanii Duma, wewe ulizipokeaje na uliona vipi watu ambao walikuwa wakijaribu kuzichallenge hizi tuzo?
Kwanza chochote unachofanya kama kina challenge achana nacho. Kwa hiyo mimi niwaambie serikali, niwapongeze, wamefanya kitu kizuri. Kwa muda mrefu hakijafanyika hili jambo, lakini wamelifanya na limeleta challenge, changamoto za hapa na pale. Na mara zote zilipotokea changamoto, serikali wajitokeza hadharani na kueleza na kutatua hizo changamoto. Kwa hiyo mimi sidhani kama niseme tu niwapongeze kwa hili. Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii wamejitoa, kuna baadhi ambao wao hawakushiriki tangu mwanzo ambapo mchakato ulifanyika. Unahisi ni sahihi kwa msanii kufanya hivyo?
Na kwanza niwaambie tu hata waandaaji wa hizi tuzo, niwaambie tu kuwa hauwezi kufanya jambo ukawaridhisha watu wote. Wale ambao watakwenda nao waende nao, wale ambao hawahitaji kwenda wakae pembeni, maisha yaendelee. Kwa sababu bila wao swala limefanyika na maisha yameendelea. Kwa hiyo wasijisumbue tu kususa. Serikali haisusiwi. Yeah. Kiamua swala naenda naenda. Kwa sababu kila kitu mmeambiwa kipo hivi na hivi. Ukiweza fuata, uwezi kausha. Wala haja kuongea ongea sana.
Nikikumbuka tuzo za filamu Duma haukuwepo,
Of course nilikuwa na safari na nilieleza hilo, lakini pia niliweza kuingiza msanii wangu zaidi ya wawili au watatu. Kwa maana yake nilishiriki kwa namna moja ama, na nilikuwa na posti wasanii wangu na vitu vingine kama hivyo. Na nilikuwa pamoja na serikali. Yes.
na upande wa filamu sasa hivi ni kama Duma umejiweka pembeni, upo kwenye production zaidi.
No, unajua mimi ni mtu ambaye nadhani nimeletwa duniani kwa ajili ya kusaidia wale wanaohitaji zaidi. Nakumbuka nishawahi kutangaza kusaidia wasanii wachanga, lakini pia naendelea kusaidia. Kwa hiyo kuna production huko ni sehemu ambayo nafanya pia na watu tofauti tofauti, na lengo ni kusaidia watu wengine.
Changamoto kubwa ipo wapi kwenye kuraise hizi new talent ambazo hazijaonekana kabisa?
Changamoto ipo kwenye kuelewa watu wanataka nini, lakini pia sio kila mtu anahitaji msaada na kipaji. Kuna mwingine shabiki tu. Kwa kipaji cha ukweli huwa kinajionyesha na hakijifichi.
Tumeingia kwenye mziki sasa hivi mzee wangu, na ngoma yako Helena ni ngoma ambayo tayari umeiachia video na baadhi ya watu wameipokea vizuri sana, wengine wameipokea wakijaribu kukupa maneno ya hapa na pale.
Yeah, of course nimeachia EP, sio ngoma peke yake, nimeachia EP, lakini pia nimeachia video ya Elena ndio ya kwanza, lakini kuna video nyingine inakuja baada ya mwezi wa Ramadhani.
Kwenye upande wa muziki sasa hivi ulivyoingia kwenye challenge ya kuona new generation ambavyo inapambana, tuko vizuri kweli kupambana nao hawa?
Mimi sifanyi muziki kwa ajili ya kupambana. Mimi na biashara zangu na mambo yangu mengine, nafanya muziki kuburudisha wale ambao watahitaji kuburudishwa na mimi. Wasiohitaji kuburudishwa na mimi basi sasa fanyike, kwa sababu mimi muziki nifanye nisifanye, nitaishi na mitikasi yangu itaenda kama kawaida. Yes.
Ndugu yako bwana Marioo
Anasema atajisaidia haja kubwa. Yeah. Of course, Niva ni kijana wangu. Niva mimi ni kama mzazi wake. Akiunyea mkono wangu siwezi kukata. Kwa hiyo mimi mara nyingi huwa namsamehe, ni kama ndugu yangu, rafiki yangu. Lakini pia swala kubwa zaidi nifanya hizi ngoma kwa usiri mkubwa sana. Swala la muziki nifanye kwa usiri mkubwa, hata EP hakutegemea kama itatoka. Na baada ya kutoka alimpigia simu, mheshimiwa, ulisema utajisaidia. Ikawa changamoto kidogo. Lakini pia ni lengo la kuwa surprise watu. Lakini pia inafundisha watu wako wa karibu, hao wanaweza kupinga vile vile. Kwa hiyo imenipa elimu kubwa, lakini imenifundisha vitu vingi sana.
hajajirudi ya kusema kwamba brother bwana nilikosea.
Sasa Niva ni kijana, sasa anafahamu. Kwa hiyo hawezi kusema live, lakini unajua sasa huyu amejirudi of course, yeah.
Siku hizi watu wanasema Niva anaongea sana kuliko kufanya kazi, labda pengine aonekane na nini, anaongea sana, amekuwa na vitu kama hivyo. Wewe kama kijana wako kama ulivyosema, unamshauri nini?
Namshauri arudi kwenye kazi, mambo ya kuongea na msingi, kukesha mabaa huko, kukesha sio issue, kwa sababu muda unaenda, tunazeeka, tuna watoto wanakuwa, wanahitaji kusomeshwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tukae tutafute hela. Tuache story.
Amekuwa na kesha baa. Amekuwa na kesha baa.
Anafanyaga hizo biashara na ambaye sio za mchongo, sio kila siku, ni mara moja moja, isiwe kila siku.
Bwana, mimi acha nikutakie usiku mwema na ufuatiliaji wa tuzo.
Shukrani sana.